Baadhi ya wananchi nchini wamepinga hatua za serikali kusitisha matumizi ya OTP katika huduma za afya chini ya Mamlaka ya Afya ya Jamii SHA, wakidai kuwa utegemezi wa biometriki utawawacha nyuma watu wa maeneo ya kijiji, wazee na walemavu.
Majina naitwa Joseph Ngututi, natoka Mabusi location, Matuni sub location. Nasikia serikali inasema hii mambo ya SHA. Mimi kama Joseph naona ile mfumo ya kitambo ile ya OTP number hiyo ilikuwa mzuri, kwa sababu mimi ni hustler na mimi kila siku lazima nitoke nifanye hustle yangu, na pengine mama niambie nyumbani mtoto ni mgonjwa ama mama mwenyewe ni mgonjwa, na hao watu nimewatachi kwa ID yangu. Sasa mimi nitakuwa na muda nitakuwa na wakati rahisi, mama niambie wakati umefika kwa nini kwa ile system ya nini ya hospitali, ataniambia nikuwe ready in case message ikikuja nifuate hiyo message, uangalie OTP number waweke kwa hiyo system. Lakini hii mfumo ya kuweka nini fingerprint, naona kama hiyo mfumo itasumbua sisi kama hustle juu hiyo kitu haitasaidia familia yangu. Nitakuwa mtoto atakuwa mgonjwa nyumbani na mimi nimetoka hustle, itakuwa ni vigumu hiyo SHA ikatwe watoto wangu na familia yangu. Sasa ni hivyo tu. Sasa mimi naomba serikali ingetusaidia tuendelee na ile mfumo ya OTP, ile mfumo ya kitambo ya SHA ya OTP. Ni hayo tu.
Mimi ni John Kimeli Yego, mkaaji wa Bungoma. Tunafurahia sana maneno ya SHA, lakini mtindo yenye mmeanza saa hii ya kusema lazima mgonjwa afinye kidole, hiyo hatujafurahia. Tunataka kurejista kwa simu. Simu ndio mzuri, hata mtu akikufa kama ako na simu ni mzuri, utafuatilia maneno yake mzuri mzuri. Nasikia? Sasa maneno ya mgonjwa aende afinye kidole ndio atibiwe, hiyo sio mzuri. Hiyo ileti mzuri. Afadhali tu turegister kwa simu ni mzuri. Lakini sasa mtu ako hali mahututi, utapelekaje aende afinye kidole ndio atibiwe? Ni ngumu. Kwa hivyo watu ya media mtusaidie kupeana report kuwa watu wananchi sana wa Bungoma tumesema tunataka kurejista kwa simu. Asante sana.
Hii ni kulingana na hatua mpya ya mageuzi ya huduma za afya. Waziri wa Afya Aden Duale ametangaza kuwa Mamlaka ya Afya ya Jamii SHA haitatumia tena OTP au nambari za siri kwa idhini ya huduma. Kuanzia sasa, wagonjwa watahitajika kutumia alama za vidole au programu ya Practice 360 kwa uthibitisho wa huduma za matibabu. Hatua hii inalenga kupunguza udanganyifu, kuimarisha utoaji wa huduma na kuhakikisha fedha za afya zinawanufaisha wanaostahiki. Biometria tayari imeanza kutumika katika hospitali kubwa za serikali, huku vituo vya ngazi ya chini vikitarajiwa kuunganishwa hivi karibuni. Mtazamo wa serikali ni kudhibiti udanganyifu, kuboresha ufanisi na mfumo wa afya kidijitali. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Bridget Sikuku.